Dunia ina mengi yanayojiri, lakini hapa unapata
Tano za faida.
Tano za faida.
Tano za faida.
Karibu kwenye Tano za Faida. Mimi naitwa Chopa na hii ni M-Media. Dakika 5 ambazo nitakupa taarifa mbalimbali ambazo zimetokea duniani kote. Na kwa kuanzia leo, tukianzia huko nchini Kenya, tunaarifiwa kwamba waziri wa mambo ya ndani nchini Kenya, Kipchumba Murkomen, amewapongeza maafisa wa polisi walioweka doria Nairobi siku ya Jumatatu kwa jukumu lao la kudumisha utulivu na kupunguza ghasia wakati wa maandamano ya Sabasaba. Hii inafuatiwa kupatikana pia kwa taarifa ya watu 11 kupoteza maisha kutokana na maandamano hayo kutokea huko nchini Kenya.
Tano za faida.
Tano za faida.
Lakini taarifa nyingine ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefarijika kuona boti ya uokoaji ambulance iliyosafiri kutokea mkoani Mtwara mpaka Mwanza kuwa imefika salama na kuanza kazi rasmi katika ziwa Victoria. Rais Samia ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram: "Ni faraja kubwa kuona boti ya ufuatiliaji na uokoaji imeshushwa kwenye maji ili kuanza kazi katika ziwa Victoria mkoani Mwanza, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya CCM 2020-2025 unaolenga kuimarisha usalama wa watumiaji wa ziwa hilo ambao ni muhimu kwa uchumi na maslahi ya wananchi." Rais Samia pia anaongeza kwa kusema kuwa takriban wananchi milioni 6 wanajishughulisha na uvuvi na wanahitaji nyenzo hizi muhimu kwa usalama wao, na mpango wa serikali ni kuendelea kuwekeza katika miundombinu ya uokoaji na huduma za dharura majini ili kuhakikisha kila mwananchi anakuwa salama anapokuwa kazini au safarini.
Tano za faida.
Tano za faida.
Kapombe anazungusha kule nzuri kabisa. Wow, ni Henock Inonga.
Katika upande wa michezo siku ya leo, tutaanzia hapo katika klabu ya Azam FC ambako tunataarifiwa kwamba baada ya Azam FC kukamilisha usajili wa kocha mwenye CV na mafanikio makubwa barani Afrika Florentino Ibenge na kuzindua jezi pia, lakini pia Azam wamekamilisha pia usajili na utambulisho wa kiungo mchezaji kutokea kule Misri, na tayari wamekwisha kumtangaza na wamempatia mkataba wa miaka 2. Hiyo ni kutokea Azam FC, lakini maoni ya wadau mbalimbali yamekuwa tofauti na vile watu ambavyo wametarajia kutokea huko Azam FC. Baadhi ya wadau wamehoji namna ambavyo Azam wanafanya utambulisho wa jezi, wakishutumu kwamba ni utambulisho wa kawaida sana kulinganisha na ukubwa wa klabu, lakini pia kulinganisha na klabu zingine namna ambavyo wanafanya ni kama hakuna event muhimu na kubwa ambayo imetambulisha jezi hizo. Lakini pia hata utambulisho wa kocha huyo mkubwa Ibenge pia umekuwa ni wa kawaida kwa Azam FC. Hatujui mtego wa Azam wanauweka kwenye mpira zaidi kuelekea msimu ujao, lakini hatufahamu nini ambacho wao kama Azam FC wamekipanga.
Kapombe anazungusha kule nzuri kabisa. Wow, ni Henock Inonga.
Kutokea Young Africans bado ni tetesi na wenyewe bado hawajathibitisha kama ni kweli majina yanayotajwa kwenye klabu hiyo yameshasajiliwa rasmi. Kama ambavyo unawajua watu hawa wa Kariakoo wamekuwa na mbwembwe nyingi kwenye masuala ya usajili. Sasa kutokea Young Africans inasemekana wamekamilisha usajili wa mshambuliaji wa zamani wa Zoman FC Celestine Ecua, na kila kitu kinasemekana kimekamilika. Na msimu uliopita Ecua alifunga goli 15 na assist 12 kwenye michuano yote. Yanga pia inaelezwa kwamba wamezipiku Azam pamoja na Simba kwenye usajili huo. Lakini Young Africans pia inaelezwa wamekamilisha usajili wa kiungo mkabaji wa Mlandege Abubakar Nasir Mohamed Abdalla maarufu kama Casemiro kwa mkataba wa miaka 3. Yanga pia wameishinda vita ya kumnasa kiungo huyo mbele ya Azam FC JKT Singida. Lakini kwa taarifa nyingine kutokea huko pia inasemekana wamekamilisha pia usajili wa Doumbia, na Doumbia tayari inasemekana yuko Tanzania, naye pia ni kiungo tayari kwa ajili ya msimu ujao.
Kapombe anazungusha kule nzuri kabisa. Wow, ni Henock Inonga.
Kutokea kwa wekundu wa Msimbazi Simba, wao tunaelezwa ya kwamba siku mbili zilizopita Walikuwa na wania saini ya mshambuliaji na winga hatari wa Ivory Coast, lakini inaelezwa kwamba tayari wameshakamilisha usajili wa mchezaji huyo ambaye anafahamika kwa jina la Mofes Kolidoula kutokea nchini Ivory Coast. Tuandikie kwenye comment na kuendelea kuzipata taarifa hizi kwa undani zaidi. Basi endelea kubaki na sisi M-Media. Jina langu naitwa Bertram Chopa.
Tano za faida.
Tano za faida.